Chris Favors hapa anazungumza na Zuchu live kwa njia ya simu. Zuchu, mambo vipi?
Mambo poa, za kwako?
Shwari, mzima kabisa.
Mzima. Ramadhan Karim.
Ramadhani karimu kwako pia. Chungu cha ngapi leo?
Ah, wallahi mi nafunga hata sihesabu. Chungu cha ngapi? Nikihesabu napata kama yani kama uvivu, sipendi kuhesabu. Na sipendi hata watu wanambie.
Umenifanya nikumbuke kuna siku mmeweka video Instagram, ilikuwa ni Insta story, wanakuuliza chungu cha ngapi, ukaanza kumuuliza Mbosso.
Sijui kweli na sihesabu, sipendi kuhesabu. Alafu kumbe siko peke yangu pale pale watu kila mtu akaa naye hajui. No, wangapi kwani? No, wangapi? Yani hivyo.
Yeah. Lakini maisha yakoje kwenye kipindi hiki kwa upande wako?
Alhamdulillah, sina cha kulalamikia. Maisha yako sawa. Alhamdulillah, riski inapatikana, siku zinakwenda. Kwa hiyo kikubwa, yani sina cha kulalamikia.
Okay, sawa. Wengi wanakufahamu kwa jina la Zuchu. Jina lako halisi ni nani?
Zuhura Osman Sud.
Okay, ndo ukafupisha ikatoka Zuchu hapo eh?
Kwa hiyo ilikuwa naandika Zuhura Ochu. Kwa hiyo rafiki yangu mmoja hivi akaniambia basi wewe tukichukua chu ile Ochu na Zu unapata Zuchu. Kwa ever since shule nikaa naitwa hivyo Zuchu.
Zuchu, hongera sana kwa EP yako ya I Am Zuchu. Of course tunaona the way ambavyo umeweza kufanya vizuri, na mimi napenda kwa sababu una talent kubwa sana na nakubali sana unachokifanya.
Thank you so much. Thank you so much.
Yeah. Unajisikiaje kuona love ambayo mashabiki wamekuonesha ndani ya muda mfupi sana?
Kiukweli I feel honored na nisiwe mwongo, sikutegemea vitu ambavyo vinatokea kwa muda mfupi huu. Kiukweli vingi sikuvitegemea, you know, my accounts are still new, lakini zinavunja record kila wiki nikiamka, kila siku nikiamka it's something new, na kiukweli peke yangu nisingeweza. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki asante kwa mapokezi mazuri ya EP. Inshallah Mwenyezi Mungu asaidie project hii ikiisha, kuna vingi vizuri nimewaandalia.
Nafahamu mbali na kukaa muda mrefu sana WCB, ulishawahi kwenda kwenye mashindano ambayo yale ya Techno Nigeria na nini, na ni mtu ambaye pengine kwa watu ambao tulikuwa tunakufuatilia, nimeanza kufuatilia kitambo, nimeona uwezo wako tangu kipindi hicho. Kukaa bench na kwa kusubiri muda wote huu kumekujenga kiasi gani pengine kukufikisha hapa leo ulipo?
Kiukweli kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hata kwenye uandishi nikisikiliza nyimbo zangu nilikuwa naandika 4 years back, nazoandika mwaka huu mwaka jana, naona utofauti mkubwa sana kiasi kwamba ilifika stage hata kama bado sijatoka, lakini nilikuwa naaminika, natoa jingo za radio, natengeneza mwenyewe, nazitunga, namtafuta, tunakaa na Yankizi, tunatengeneza, tuna compose kuanzia beat na kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna imani pia imejengeka kwenye ofisi, lakini pia personal growth ya mimi mwenyewe nimekuwa sana kiakili. Unajua kuna muda unahisi uko tayari, lakini sasa hivi unavyotolewa na vitu vinavyotokea unasema da, kipindi kile ningekuwa tayari kweli. Kwa hiyo yani kiukweli this is the perfect timing, na nahisi yani utofauti mkubwa ni sana sana ni kwenye uandishi. Umekuwa sana.
Yeah. Maisha naweza kusema yamebadilika kwa upande wako kwa sababu pengine walikuwa wanakufahamu ambao tunakufuatilia sana. Watu wengi pengine walikuwa bado hawajakujua. Sasa hivi umekuja kwenye ulimwengu ambao Tanzania na Afrika inakujua, kwa sababu nakumbuka hata One Africa Music Festival walisha kuingiza kwenye ile list yao ya wasanii wachanga kwenye ile Who is the King of New School na nini. How do you feel na unawezaje sasa kuenda, kwa sababu naamini umaarufu umekuja, kuna mambo mengi sana yamebadilika. Kipi ambacho unakiona kabisa kimekuwa changamoto kwako?
I'm still learning. Kikubwa ni kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kusafiri yani. It's not as easy as it used to be, you know. Kwa hiyo kujikava sana and plus kuto kutaka kuto kuonekana. Kwa changamoto ndio hiyo, lakini vingine hivi I'm still learning. Kwa mfano kwenye social media, mimi ni msanii ambaye nimefanyiwa promotion digital. Kwa hiyo kazi zangu nyingi zinaenda kwenye zinafanya vizuri zaidi digital, you know. Kwa hiyo kwenye upande wa social media backlash zile kudeal nazo bado sijaweza. Kwa hiyo kikubwa yani ndio I'm still learning, kwa sababu I have other artists. Kwa hiyo nikipata ugumu namuuliza Dada Lin, namuuliza bosi, namuuliza kina Mbosso, nauliza wasanii wenzangu, and they're like, oh, sijui hapo ujibu hivi. Na kwenye upande mwingine ni kwenye upande labda wa kufanya promotion, yani obviously mimi ni mpya, kwa wenzangu wamenitangulia. Kwa kwenye upande wa promotion labda jinsi ya kuongea na mashabiki najifunza sana kutoka kwa wenzangu. Kwa bado najifunza, ila changamoto kubwa imekuwa ni kwenye upande wa kusema nikitaka kutoka hapa nataka kwenda labda mall hivyo.
Yeah.
Yeah.
Sawa, wewe ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wanaandika, especially kwenye upande huu wa watoto wa kike. Na tunafahamu wasanii wengi wa kike wamekuwa wakiandikiwa, hilo linafahamika sana.
Thank you. Yeah.
Umejifunza wapi kuandika mashairi yako? Kipi ambacho kilikuinspire ukaanza kuandika?
Kwanza mimi tangu shule nilikuwa najichallenge kidogo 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 kidogo, lakini sasa ikafikia stage nikawa naona kweli naweza kuandika nyimbo nzima. Changamoto yangu ikawa inakuja kwenye upande wa chorus na kuipangilia nyimbo. Kwa hiyo kipindi nafika WCB uandishi wangu ulikuwa bado wa kitoto, lakini unajua nilivyopeleka mara ya kwanza WCB nilipeleka nyimbo kama 5, bosi akazikataa zote.
Yeah.
Kwa kuanzia pale sasa nikaa nasikiliza zaidi nyimbo za watu ambao wanaandika sana nje, Ulaya na za ndani. Bosi akawa ananiambia sikiza nyimbo fulani, sikiza nyimbo fulani, sikiza nyimbo fulani. Kwa kupitia mifano ya wengine na plus nilikuwa na ka idea kidogo, ndio nikaanza kukua kutokea hapo.
Okay. Yeah. Na nakumbuka vile vile baada tu ya kuwa umeweza kutambulisha rasmi ukafuta posti zako kwenye akaunti yako ya Instagram, I think ulikuwa unataka kuanza upya.
Yeah.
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 Na picha zako nyingi Zuchu, mwenyewe nilikuwa najiuliza, umekuwa unapenda sana pozi la kunyanyua shingo kama kichwa juu. Tafsiri yake nini?
Kiukweli mimi ni mtu ambaye I feel like I'm more comfortable looking. Unajua kila mtu ana style yake ambayo anaiona hapa naua, hapa naua, you know. Kwa hiyo I think ni fighting. Alafu unajua watu wakisha kulabel kwenye kitu kimoja watatafuta vitu vinavyofanana ili wapate point.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, that's it.
We ni mtu ambaye pengine upendi kujitreat kuvaa vaki queen queen sana, kwa sababu kuna siku by the way tulikuwa tunafanya discussion hapa nikawa nasema Zuchu namuona kidogo digital fulani hivi, sijui kama unamjua msanii wa Marekani wa kike, swaga zile sana.
Yeah, okay.
Ni mtu ambaye pengine upendi wa udivadiva sana.
To be honest, my style is general. Hakuna kitu ambacho nabagua, but I love to be fresh and young, you know, as I am. Kwa hiyo mimi sio mtu wa magauni.
Yeah.
Kwa hiyo I'd rather boyfriend jeans and baggy t-shirts, you know, Aaliyah more style, Aaliyah the singer, you know, it's yani bandanas. That's my style. Yeah.
Ni msanii gani kutoka WCB ambaye una spend naye muda mwingi sana? Naamini Mbosso alikuwa ni mshikaji wako, though nimejua hilo kupitia kazi ambazo zinaonekana na nini. Niambie pengine ambacho sisi hatukijui, wasanii ambao pengine mmesha wako karibu sana, ikitokea in case unataka ushauri wa kuandika ama kufanya chochote kile, waga una
Kwenye upande wa ushauri ambaye niko karibu naye sana ni Mbosso na Bosi. Na kwa sababu nahisi mimi Mbosso na Bosi one day obviously sijawafikia, lakini wao ni watu ambao wanaimba sana Baibuda na wanaimba vizuri na wameifanya kwa muda mrefu ikiwa na mafanikio. Kwa I really look up to them, you know.
Yeah.
The good thing ni kwamba WCB kuna kila aina style. Kwa nikitakaza kubadilika kidogo namfuata Ray, kama juzi nilikuwa nimetoka kumuuliza Ray, unawezaje kubadilika badilika kwenye kila nyimbo? Akasema alikuwepo yeye na Kids, and then they were like telling me hutaki kuchagua beat, wewe jaribu kwenye kila beat, jaribu kitu ambacho utakipata cha kwanza kile freestyle, and then kutoka hapo andika. Kwa niseme ukaribu obviously ni Mbosso na Boss, lakini wenzangu wote wote wana mchango wote yani.
Yeah. Zuchu, umetoka kipindi ambapo naweza kusema tunapitia majanga mengi sana na imelazimu pengine digital itumike sana, digital platforms itumike sana katika kupromote na kutambulisha. Pengine tofauti na ilivyozoeleka, ingefanyika labda uzinduzi fulani hivi na nini, lakini haijawa hivyo. Na naamini pengine sasa hivi hata deals za shows zingekuwa zishaanza kutokea, au pengine kuna booking ambazo tayari watu washaanza kubook pengine kwa miezi ya mbele huko zishaanza kuingia.
Sasa hiyo ni siri ya ofisi, we cannot confirm that, I cannot really say that, lakini kiukweli corona imeleta changamoto kubwa kwa sababu mipango ilikuwa mipango mikubwa. Kuna unajua EP signing, kupiga picha na watu, you know, kuna vitu vingi sana, lakini kwa sasa hivi bado still tunaandaa project kutokana na hii corona, tujue nawezaje ku benefit kupitia hii corona. Unajua, kwa sababu Mwenyezi Mungu analeta kila kitu na sababu yake, you know. Kwa hiyo naamini kabisa mimi kwangu mimi hii corona inaweza ikawa ni opportunity kuliko pengine ningetoka mwanzo isingekuwa labda vizuri zaidi nilivyotoka sasa hivi. Kwa hiyo kuna project ambayo bado tuna discuss na ofisi ya kuandaa ili niweze kujua na faidika vipi na hii corona pia hivi hivi. Lakini kiukweli changamoto ni kwa kubwa, kwa sababu unajua kazi za entertainment zinataka mikusanyiko.
Yeah.
Ukitaka kusign EP, ukitaka labda kupiga picha na watu, ukitaka kufanya promotions, kwenda hata kwenye maredio imekuwa changamoto kutokana na ugonjwa, unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini alhamdulillah namshukuru Mungu tunaweza.
Okay, sawa. Mwanzoni nilikugusia kuhusiana na mashindano ambayo yalifanyika Nigeria, na nakumbuka kipindi ambapo unatoka wengi wakaanza kuleta hizo mambo kwamba pengine NANDY na nini itakuwa ndo muda wake sasa kupata mpinzani halisi na vitu vingine. Lakini akaja kwa surprise watu, yeye mwenyewe alikuja kupost by the way kipindi ambapo umetambulishwa akakupongeza na vitu vingine. Kitu gani ambacho tukifahamu kimahusiano wewe na NANDY ambacho pengine ni washikaji na sisi hatujui, tuambie.
Mimi na NANDY kwanza, when we tulivyokuwa Tekno tulikuwa the closest, tulikuwa tunaishi chumba kimoja. Nakumbuka hata mimi nilivyotoka kwenye mashindano nikataka kuondoka, NANDY was like, ZUCHU usiondoke, nitabaki na nani? Kwa hiyo mimi na NANDY we are very cool and actually we support each other. Na kwenye upande wa project zake tumekuwa tunaongea sana sana Snapchat, tunatumiana vimessage, nimekuona mbele na kwa mimi NANDY is all cool. Kikubwa nachoweza kuomba watu kushindanisha, kikweli, kushindanisha sio kuzuri sana, kwa sababu mimi NANDY namheshimu sana na alipofikia kiukweli natamani kufika. Kwa hiyo ifikie stage heshima ifuatwe, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi ningependa watu waendelee kumheshimu NANDY kutokana na hatua zake. She's a sister in this game and I really respect her moves, her career, the way anavyojipresent na fight. Kwa mimi NANDY there's no problem at all and we talk, na namshukuru sana kwa support yake. Yeah.
Kipindi ambapo unajua kuna vitu vinaweza vikawa vinaendelea social media, alafu nyinyi mnajua ukweli ni kama mnawachora watu wa social media. Like niambie, vibe lililokuwepo kipindi kile watu wanaanza kuzusha kutengeneza hizo story. Nyinyi wawili mlikuwa mnazungumza nini kama mlipata time ya kuzungumza?
We didn't really talk, but when she posted that, I really nilifurahi sana kwa sababu ilizima zile kelele kelele, kwa ikaweka bayana kwamba bwana sisi hatuna tatizo, she's a sister in the game. Na nilivyofanya live yangu tulikuwa tunacheza nyimbo zake, na kila siku nikiuliza na nani, nataka tu watu wajue NANDY ni moja kati ya watu ambao ningependa kufanya nao kazi in the near future inshallah, kama nikifikia uwezo huo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Safi. Nakumbuka by the way kipindi umetoka toka tu Diamond akapost kwenye account yake ya Instagram. I don't know ilikuwa ni joke ama alikuwa serious akikukanya kuhusiana na vidume ambao mate mate na nini. Hebu niambie sasa hivi hali ikoje kwenye account yako ya Instagram?
Kiukweli sisomi mimi DM ziko nyingi sana, ila nawapenda wote.
How do you feel hii pressure sasa, kwa sababu naamini ukishakuwa maarufu wanaume nao of course wengi watatamani sana kuwa na wewe. Hii pressure unajisikiaje?
Kiukweli I feel like I expected this. Unajua, kwa sababu kama msichana ukiachia tu kuwa kwenye spotlight, lakini huko nyuma pia si unatokeza ulikuwa. Ndio maana ya kusema no, ndio maana ya jibu hapana. Jibu hapana lipo.
Okay. So ni mtu ambaye hupendi kabisa kupitia DMs zako.
Vipiti kabisa, utachanganyikiwa, utakufa.
ZUCHU, hebu niambie labda la mwisho, Diamond binafsi amekuwa na mchango gani kwako mbali na kukuleta kwenye muziki, unamzungumziaje?
Yani he is my father, he is my, unajua mimi ni mtu ambaye nimelelewa na mama peke yake, sijawahi kuwa na father figure, though I have a lot of brothers, but the way he is so overprotective kwenye upande wa project zangu na mimi kupata kitu kizuri na the way anavyoni challenge, nimshukuru sana. Ana nafasi kubwa sana, sio tu kwenye career, kwenye maisha yangu. He is one of the people that I really love and respect, na namwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwepo aweze kufaidi matunda ya kitu alichokitoa. Kiukweli kabisa, yani Mwenyezi Mungu amlipe. Ni watu wachache sana wenye roho kama yake. Pengine watu wanamuona yeye kama simba kwenye videos, but when they really get to know him, he's a really patient person. Anajua kudeal na attitude za kila msanii wake. Unajua mimi ni msichana na Dada Lin yeye ni msichana pia, lakini Dada Lin ni mtu ambaye alitutangulia wote sisi WCB kwenye game, kwa anajua jinsi ya kuact. Kwa when you're dealing with a young girl like me, inahitaji subira sana, na amekuwa nayo hiyo subira, na ameweza kunishauri vitu vizuri vingi, na nadhani outcome watu wanaiona hivyo vyote ni yeye, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo nimshukuru sana sana yani.
Yeah. ZUCHU bwana, you deserve all this support ambayo unaipata kwa sababu una talent.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Na as I told you, napenda unachokifanya. Like I feel something different nikikusikiliza, unanielewa vizuri?
Thank you.
Yeah. So anything labda utatamani kushare na mashabiki zako cha mwisho?
Napenda kuambia kwamba nashukuru leo tumepokea habari nyingine nzuri kwamba audio yetu imefikisha 1 million on Boomplay.
Congratulations by the way.
Yani Thank you so much. Na nipende kuambia kwamba EP yetu bado inapatikana kwenye digital platform zote, YouTube. Yani I cannot wait waone hizi video zilizobakia, lakini for the time being Raha tayari iko YouTube. Waendelee kuangalia, kustream na kudownload, share, utume clip zako, just enjoy the music and let me know if you guys want me to change anything kwenye coming project. Kwa hiyo na naomba sana waendelee kunisupport, wanishike mkono, wasiniache, na mimi ndo nimetoka najaribu bahati yangu, kwa hiyo wasiniache yani, na niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri.
Zuchu, mimi nashukuru sana kwa time yako aisee.
Thank you so much. Thank you so much.
Alright, naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na Zuchu live hapa SNS. Una chochote kile cha kusema kuhusiana na aliyozungumza, share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.